Maswali yanayohusu hotuba. Jambo la kwanza, lazima mwanafunzi aelewe kuwa hotuba ni maelezo yanayotolewa na mtu mmoja mbele ya hadhira. Anayetoa hotuba huitwa hatibu na wale wanaomsikiliza huitwa hadhira. Hivyo basi, mtahiniwa anapoulizwa pale kuandika insha hotuba, jambo la kwanza lazima asome na elewe swali. Mimi huelekeza watahiniwa kwa kuambia wasome swali mara tatu ili kwamba asije akajibu swali ambalo hajaulizwa. Mara kadhaa hotuba hizi hulenga maswala ibuka. Kwa mfano, mtahiniwa huenda akaulizwa hotuba kuhusu umuhimu wa usafi, ama mwanafunzi huenda akaambiwa ahutubie wenzake kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira, wakati mwingine umuhimu wa nidhamu shuleni, huenda akaulizwa madhara ya vileo, ama niseme njia za kuzuia ajali za barabarani. Kwa hivyo, kwa vyovyote vile, swali la hotuba ni sawa na insha nyingine. Sheria au kanuni za uandishi wa insha nyingine ni sawa tu na insha hotuba. Maneno yote, jumla ya maneno yanastahili yawe kati ya 200 hadi 250. Huko ni kusema kurasa ziwe mbili. Mwanafunzi asije akaandika kurasa ya labda tatu, kwa sababu tunaamini kuwa barabara ikiwa ndefu kona pia huwa nyingi. Kwa hivyo tunatahadharisha wanafunzi dhidi ya kuandika insha ndefu na pia wasiandike insha fupi zaidi. Katika hotuba, kanuni ambazo zitafuatwa, jambo la kwanza, mwanafunzi ataanza kwa kuweka alama za vinukuu au mtajo, kwa sababu huu huwa ni usemi halisi. Kwa hivyo atataini, ataweka vinukuu au alama za mtajo, na pia mwisho wa insha atafunga kwa alama zile za mtajo. Mwanafunzi au mtahiniwa anapoanza kuandika insha, anastahili moja kwa moja aanze kwa salamu. Salamu zile hufuata itifaki. Itifaki ni vyeo. Vyeo vinaweza kuzingatia labda cheo, vyeo kazini ama umri. Kwa hivyo ikiwa katika hafla ile kuna labda kwa mfano mtu wa hadhi ya juu ni waziri, kisha wabunge, kisha wananchi na watoto, mtahiniwa atafuata itifaki hiyo. Wakati mwingine katika mazingira ya shuleni tunaelewa kuwa kulingana na itifaki, mtu wa kwanza atakuwa mwalimu mkuu, labda naibu wa mwalimu mkuu, mwalimu waandamizi, walimu, kiranja mkuu, viranja, watahiniwa na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Labda ataanza hivyo kwa kufuata itifaki. Kwa hivyo katika utangulizi ataanza kwa salamu kwa kufuata itifaki. Kisha baada ya pale, mtahiniwa yule anastahili kueleza hadhira lengo hasa la kujumuika. Kwa hivyo pale mtahiniwa atawaeleza tu kwa ufupi, labda lengo hasa la kujumuika hapa ni kujadili kuhusu swala labda tu tatizo sugu, swala nyeti kuhusu matumizi ya vileo kwa mfano. Sasa pale anapoeleza lengo hasa la watu kukongamana pale, wajua hadhira itaridhika na kila mmoja atajua ni kwa nini watu wako pale, kwa sababu katika hali ya kawaida, maisha ya kawaida, unapotoa mwaliko ili watu wahudhurie hafla fulani, ni muhimu kuwaeleza kwa nini wamejumuika pale. Kwa hivyo utangulizi ni salamu na pia kuwaeleza kiini cha mkutano. Kisha pale pia kwa ufupi unaweza kuwapa tu shukrani kwa kuacha hamsini zao ili kuhudhuria kikao kile. Kwa hivyo kwa mfano aya ya kwanza jinsi ilivyoanza, mwalimu mkuu, tumechukulia mazingira ya shule, mwalimu mkuu, naibu mwalimu mkuu, mwalimu mwandamizi, walimu, viranja, kiranja mkuu, watahiniwa na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Labda leo hii nina fursa, nina nyemi sufufu kupata fursa adimu na adhimu kama mwezi mtukufu wa Ramadhani kukongamana hapa. Wasemao husema Mbiu ya mgambo iliyapo kuna jambo, aidha kuro haineni uongo. Lengo hasa la kukongamana hapa ni kujadili swala hili nyeti linalohusu matumizi ya vileo. Kisha baada ya pale, huo ni utangulizi. Kisha baada ya pale ataanza kwa kueleza labda swali la balagha, kwa sababu insha zile zinahitaji swali la balagha. Labda atauliza tu vileo ni nini, kwa mfano ikiwa anarejelea vileo. Kisha pale ataeleza labda maana ya vileo. Vileo labda ni kitu ambacho ikitumiwa huathiri mawazo ya mtumiaji. Kisha taji aina za vileo, labda tu gongo, labda mapuya, labda eleze tu bangi, sigara, tumbaku na vile vile vingine. Kisha sehemu kubwa pale sasa ni maudhui. Huyu mtahiniwa anastahili awe na hoja zinazozidi 7. Watahiniwa wengi wamekosa kugonga ndipo kwa sababu wengi hukwepa swali na kuanza kusimulia. Insha hii haihitaji mtahiniwa kusimulia labda hapo miaka iliyopita, labda bwana mmoja ambaye alibugia vileo akawa chakari kiasi kwamba akakosa kutekeleza wajibu fulani. Hilo si muhimu na si hatua za kufuata. Katika insha hizi mtahiniwa anastahili kuwa na hoja, labda ikiwa hoja ya kwanza, vileo husababisha labda ufukara, vileo husababisha fujo, ghasia, vileo hufanya mtu labda hadhi kushuka, kushushwa hadhi, vileo husababisha hata mtu kutomakinika kazini. Hata anastahili awe na hoja zaidi ya 7, kwa sababu alama zitategemea wingi wa hoja. Kisha hoja hizi, swali ni kuwa ataziwasilisha vipi? Kuna njia nyingi za kuwasilisha. Katika kiwango hiki cha darasa la 8 au kidato cha 4, tunatarajia wanafunzi wale ni wale wakomavu. Hatutarajii kuwaona wakiandika kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hivyo wanafunzi wale wanaweza tumia viunganishi, labda waseme kwanza kabisa, labda fauka ya hayo, isitoshe, licha ya hayo, amini usiamini, hali kadhalika, kumbuka, ni ukweli, yakini yakinifu, kwa yakini, labda viunganishi vile anatumia kabla ya kuwasilisha hoja zile. Na ikiwa mwanafunzi yule aliyekomaa zaidi anashauriwa aanze kwa sentensi kuu ili kumpunguzia hata yule mtahini muda wa kutafuta hoja ni gani. Katika sentensi kuu anaweza kuanza, labda ikiwa hoja yake ni ufukara, ataanza kusema ufukara wa sina sinani husababishwa na vileo. Baadhi ya wavyele hutumia hela nyingi katika kununua vileo vile, na hata wengine pia hukosa kuwajibika kazini, hivyo basi ufukara husababishwa katika njia hiyo. Labda katika sentensi nyingine kuu, endapo anarejelea vileo kusababisha ghasia, anaweza anza vurumai bin zogo huripotiwa kila kuchao kutokana na wanaotumia vileo, kisha anaendeleza pale. Katika kutumia sentensi kuu, mtahiniwa huwa na kazi rahisi kwa sababu sentensi nyingine zote zitakazofuata zitamsaidia katika kujenga sentensi ile kuu aliyotanguliza. Kisha katika kutia tamati, mtahiniwa, kwa sababu hadhira wale ni watu wamekuwa pale labda kwa kipindi fulani wakimsikiliza. Kwa hivyo katika kutia tamati, mtahiniwa anastahili kuwaeleza, kushukuru hadhira kwa kuziacha 50 zao ili kuhudhuria kikao kile na kutega masikio ili kumwelewa na kumsikiliza. Kisha pia anastahili kutoa sentensi ya mwisho itakayojumulisha yale yote aliyosema. Sentensi hiyo ya mwisho hutoa kauli muhimu na hutoa wazo zito na husisitiza hadhira kutozika mawaidha yale katika kaburi la sahau ama kaburi la mghafala. Kwa hivyo, kwa mfano, atamaliza wa kusema swala hili la vileo ni swala ambalo lazima tuungane Kikiki ili tulipige vita kwa jino na ukucha. Vileo hivi tusipovikomesha, ulimwengu utageuka kuwa labda makaburi. Kwa hivyo kwa kusema vile, mwisho kabisa ataiaga hadhira kwa kueleza wale wasikilizaji, labda shukrani, asanteni kwa kunisikiliza na ninawatakia kila laheri. Ninawahimiza yale tuliyosema msiatie kapuni. Muwe na wakati mwema na Maulana wabariki. Sasa baada ya kutia tamati aya ya mwisho, hapo ndipo atafunga kwa alama zile za mtajo na hotuba itakuwa imekamilika.